Mtazamaji wa Faida Online TV, zaidi ya tani 12,000 za zao la korosho zimeuzwa leo katika wilaya ya Tandahimba chini ya chama kikuu cha ushirika cha TANECU ambacho kinahudumia wilaya ya Tandahimba na wilaya ya Newala. Lakini leo tumeshuhudia bei ya juu ikiwa ni shilingi 2150 na bei ya chini ni shilingi 2050. Nini ambacho wakulima wamezungumza mara baada ya bei hizo? Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Tumepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Tandahimba Kanali Patrick Sawala, anasemaje kuhusiana na bei hiyo, lakini pia amewasisitiza wakulima kuzingatia swala zima la ubora.
Ninafurahi kwamba makusanyo yote ya korosho ambayo yalikuwa kwenye maghala yetu ya wilaya hizi mbili ambazo zilikuwa ni zaidi ya tani 12,000 zote zimeuzwa. Nitoe wito kwa wote tunaosimamia ubora wa zao hili, kuanzia kwa mkulima, vyama vya msingi, maghala makuu, kila mmoja, viongozi wote wa TANECU, viongozi wa AMCOS, viongozi wa serikali, maafisa ushirika, wote tuendelee kusimamia ubora ili wanunuzi waendelee kuridhika na korosho zilizopo kwenye maeneo yetu.
Naye mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika cha TANECU ndugu Karim Chipola amekuwa na haya kuzungumza.
Kwanza nachukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kwa kutupa pembejeo sisi wakulima, pembejeo ambazo zinachagiza kwa msimu huu. Mnaona uzalishaji jinsi ulivyo mkubwa. Takribani tumeanza minada yetu, korosho zinakuwa nyingi. Tumeanza mnada wa kwanza tukiwa na tani 7,800, lakini tumeenda mnada wa pili tukiwa na tani 6,400, na leo mmeona kwa ushahidi mnada wa tatu tuna tani 12,879. Hii tosha kwamba kitendo cha Mheshimiwa Rais kutupa pembejeo kimeleta matokeo chanya. Pembejeo zile zimetumika kiufasaha na uzalishaji unaonekana, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita mnada wa kwanza sisi kama TANECU tulizalisha tani 1600. Kwa hiyo kwa usimamizi tuliofanya baina ya serikali, bodi ya korosho, sisi vyama vikuu kuhakikisha tunasimamia zoezi zima la kusambaza pembejeo kwa wakulima, matokeo leo mmeona.
Kwa jina naitwa Mohamed Amani Chande. Ni mkulima wa zao la korosho katika halmashauri ya wilaya ya Tandahimba. Leo tulikuwa kwenye mnada wa kuuza korosho, mnada wetu wa tatu. Kwa bei ambazo tumeuzia korosho kwa leo nimezipokea vizuri, kwa maana zimeridhisha kulingana na hali ya soko ya korosho jinsi ilivyo. Kilicholeta tija, kwanza upatikanaji wa pembejeo kwa wakati. Mwaka huu alhamdulillah pembejeo zimepatikana kwa wakati ukilinganisha na misimu mingine.
Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata habari zetu. Asante na kwaheri.